Iko vizuri, mimi pia hali yangu iko vizuri kabisa. Kwa majina naitwa David King, International Journalist. Niseme karibu sana kunako masuala ambayo pengine unahitaji kuyafahamu hasa ya kiroho zaidi, na muda si mrefu tu hapa tutakuwa naye mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, Nabii Morris Ernest, ambaye atakuletea mambo kede wa kede, mambo mengi ambayo pengine ulikuwa hujui, lakini siku ya leo ni mengi utakwenda kuyatambua, maana ametumiwa na Mungu kufanya mambo makubwa, miujiza ya hapa na pale. Kwa hiyo ishara nyingi zinaonekana kwake, na yote hayo si lingine bali ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Basi kama nilivyokuambia, twende moja kwa moja kunako mazungumzo yetu mimi na kiongozi mkuu wa kanisa la Divine Network Ministry International, Nabii Morris Ernest, moja kwa moja kutazama kile ambacho tunakwenda kuzungumza mimi na yeye. Karibu sana.
Shalom, shalom watu wa Mungu, kwa majina naitwa Nabii Morris Ernest wa huduma ya Divine Network Ministry International ambayo iko hapa Mwanza Buhongwa. Kabla haujafika Buhongwa ni nyuma ya shule ya msingi Furaha. Unatokea mjini kuelekea kwenda Buhongwa, ni kabla hujafika Buhongwa ulizia kituo ambacho kinaitwa Furaha, ni mkono wako wa kulia utaona barabara ya vumbi ambayo inashuka kuelekea kwenda shule ya msingi Furaha, kuelekea kwenda shule ya msingi Furaha. Alafu pia ukiwa unatokea Buhongwa ama Misungwi, ukifika Buhongwa sogea mbele kidogo, ni mkono wako wa kushoto utaona barabara ya vumbi inaelekea kwenda shule ya msingi Furaha. Ulizia mtu yoyote shule ya msingi Furaha iko wapi. Utakapofika shule ya msingi Furaha, kanisa liko nyuma ya shule ya msingi Furaha. Ninapenda nikualike kwa ajili ya ibada ya Christmas. Ibada hiyo ni kwa ajili ya kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nitafanya maombi kwa ajili ya kukomboa siku za kuzaliwa za watu wengi. Iko siri nyingi sana kubwa pale unapozaliwa. Kanuni ya mwanadamu anapozaliwa huwa kuna malaika wake wanakuwepo pale, pia kuna mapepo yanakuwepo pale kwa sababu maalum. Kwa hiyo nitafafanua vizuri siku ya Jumapili na nitafundisha, alafu baada ya hapo nitakomboa siku yako ya kuzaliwa ili ile nyota yako ambayo umezaliwa nayo ianze kufanya kazi mwaka 2023. Mungu akubariki. Fika mapema saa 2 kamili, maana tutakuwa na ibada fupi sana. Naitwa Nabii Morris Ernest. Mungu akubariki. Amen.
Naam, kama vile nilikwambia, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Nabii Morris Ernest katika mazungumzo yetu, na mengi umejifunza, mengi umeelewa hapo, kipi cha kufanya kama Mkristo, na hatimaye umepata maelekezo mazuri kabisa. Sema kwamba nikushukuru wewe kuwa nami mwanzo mwisho, na ulikuwa nami naitwa David King, International Journalist, na hapa ni Buhongwa TV. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine. Bye bye.